Bwana mdogo njaa imeshakuwa ni mzozo, anataka kumtelekeza mdogo wake, lakini mtoto anamfuata. Bwana mdogo anamrudia tena, raundi hii anamfunga kamba mguuni ili tu asimfuate. Anatembea hatua kadhaa, anamwonea huruma mdogo wake, kisha anamrudia. Huyu bwana mdogo ni nani na kuna stori gani hapa? Karibu kusikiliza simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kisha niandike maoni yako hapo chini. Pia unaweza kujiunga na group letu ya Telegram kwa shilingi 5,000 tu kwa mwezi mzima. Kwa cha msingi tucheki kupitia WhatsApp na Telegram namba ambazo zinaonekana hapo juu. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanzia huku mahakamani na unamwonyesha Zain akiwa na mwanasheria wake, wazazi wake nao wapo humu. Bwana mdogo alihukumiwa kwenda jela miaka 5 baada ya kumchoma mtu kisu, lakini hiki sicho kilichowaleta mahakamani siku ya leo. Leo hii bwana mdogo anawashtaki wazazi wake kwa kumzaa na anatupa stori yake. Bwana mdogo alikuwa anaishi na wazazi wake pamoja na wadogo zake. Bwana mdogo yeye hakupelekwa shule na badala yake anawasaidia wazazi wake kupata hela kwa njia mbalimbali. Wajomba hao wana kibali feki ambacho wanakitumia kununua dawa za maumivu pharmacy, kisha baada hapo wanazisaga zile dawa, wanachanganya na maji, alafu wanaloweka kwenye nguo, kisha wanampeleka kaka yake na Zain ambaye yupo gerezani ili kuuzia watumiaji wa haya madawa. Pia bwana mdogo ni mtu wa delivery katika duka la Asad. Huyu anataka kumuoa mdogo wake na Zain mwenye umri wa miaka 11 tu. Hivyo Asad mara nyingi huwa anampa zawadi ili ampelekee mdogo wake, lakini bwana mdogo akizichukua huwa anazitupa, kwani hataki mdogo wake aolewe. Usiku bwana mdogo huwa analala na mdogo zake. Sasa siku moja asubuhi alikuta tone la damu kitandani, na baadaye akiwa anauza juice akamwona Sahara akiwa na damu kwenye nguo yake. Hivyo bwana mdogo akapata uelewa kwamba mdogo wake ameanza kuingia period. Akampeleka toilet, akamsafisha nguo yake ndani, kisha akamwambia kwamba asiwaambie wazazi wake kwani watamwozesha kwa Asad. Alafu baada ya hapo akampatia shati lake akamwambia kwamba ajikinge nalo. Bwana mdogo alipoenda tena dukani kwa Asad akaiba padi ili amlete Sahara, na akamwambia kwamba akishazitumia azitupe mbali ili zisionekane. Okay, sawa. Bwana mdogo jioni kama kawaida anauza juice. Pia anamlinda dada yake dhidi ya watu ambao wanamsumbua. Siku zinaenda, bwana mdogo kila siku yupo mzigoni. Siku moja usiku akiwa anarudi nyumbani akakuta kuna kuku. Alipochungulia akamwona Asad akiwa na Sahara pamoja na wazazi wake. Bwana mdogo akagundua kwamba wajomba wanataka kumwozesha dada yake, hivyo akataka kwenda kukiwasha, ila mama yake akamtuliza. Kesho yake asubuhi bwana mdogo akaweka vitu vyake kwenye begi, kisha akamwambia Sahara na yeye apaki vitu vyake, akirudi jioni watatoroka ili asiolewe. Na alipotoka nyumbani akaenda moja kwa moja hadi dukani kwa Asad akaiba vitu, kisha akajifanya kama ni takataka anaenda kuzitupa. Na alipotoka hapo akaenda kuuliza nauli ya basi, dereva akamwambia kwamba atalipa senti moja tu na ataruhusiwa kumpakata dada yake hadi wanapoenda. Bwana mdogo chapu anarudi nyumbani anakuta mambo sio mambo, ndio anampeleka kwa Asad. Anajaribu kuwazuia ila inashindikana. Sasa turudi huku mahakamani, baba yake na Zain anasema kwamba walimwozesha Sahara ili akaishi maisha mazuri na sio kumharibia maisha. Okay, sawa, tuendelee. Kutokana na hili tukio, Zain akaamua kuondoka nyumbani peke yake, na kwenye gari akakaa na mzee mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mr. Harut. Zain anaongea naye na baada ya muda Zain anashuka katika sehemu yenye michezo mbalimbali, na kwa vile palikuwa ni mapema mno, palikuwa hakuna watu. Bwana mdogo anacheza pale mpaka analala. Sasa kuna bidada mmoja hivi ambaye anaitwa Tigest, anamwonea huruma bwana mdogo, anamchukua na anamogesha, alafu anampatia chakula, kisha baada hapo analala. Kesho yake asubuhi Tigest anataka kwenda kazini, hivyo anamwambia Zain amwangalie mtoto wake. Bidada anatengeneza kidoti chake feki ambacho kina mechi na kitambulisho chake ambacho ni feki, na kitambulisho hiki kimekaribia ku expire, hivyo inabidi ya renew na hana hela ya kupata kitambulisho kipya. Sasa huyu bidada ni raia wa Ethiopia na amekuja huku India kimagendo. Bwana mdogo anabakia vizuri na mtoto, na jioni Tigest anarudi akiwa na keki ambayo ameiba kazini kwa ajili ya kuja kusherehekea happy birthday ya mtoto wake. Sasa turudi tena huku mahakamani. Tigest na yeye yupo mahakamani. Bidada alikamatwa kwa kosa la kuishi India bila kuwa na kibali. Bidada na yeye anatueleza kidogo juu ya historia yake. Bidada anasema kwamba alikuwa anafanya kazi kwa madam mmoja kwa miaka 6 hivi, na aliondoka pale kwani alifall in love akapata ujauzito. Anasema kwamba alimwamini Zain na kumwachana mtoto wake na kudhania kwamba kama bwana mdogo anaweza kumchoma mtu na kisu, lakini yeye anasema kwamba hamlaumu Zain. Bidada anazidi kueleza kwamba alienda kufoji kutengeneza kitambulisho cha raia kwa mwamba ambaye anaitwa Aspro, na kwa vile bidada alikuwa hana kibunda akambembeleza sana Aspro, jamaa akampa punguzo na pia akampa siku 7 tu za kulipia kidogo kidogo, alafu akamwambia kwamba kama atapenda basi amuzie mtoto wake na yeye atampeleka katika familia nzuri na ya kitajiri, ila bidada akakataa. Maisha ya bidada Tigest yakawa magumu sana, akitafuta kazi ya pili ili apate kibunda. Bidada akaenda hata kumwona baba mtoto huyu, ila mwamba akakataa kumsaidia. Sasa siku moja bidada alienda kazini na hakurudi. Asubuhi ilipofika, Zain akaona kwamba aende kazini kwa bidada akaangalie kama amepata tatizo gani, ila hakumkuta. Bwana mdogo akaenda kwa Aspro, huku pia nako hakumkuta. Aspro akajaribu kumpigia simu bidada, ila bidada hakushika simu. Aspro akawapatia chakula wajomba wakala, kisha usiku ulipofika wajomba akalala mtaani. Sasa kumbe Tigest alikamatwa na mapolisi, kwani alikuwa hana kibali na hakutaka kusema kama na mtoto, kwa sababu mapolisi wangemfunga yeye pamoja.
Na mtoto wake. Sasa watoto hawa wawili baada ya kumtafuta Tjest na kumkosa, wanarudi nyumbani. Zain ananunua chakula kwa hela pekee ambayo alibakiwa nayo, pia anaibaki chupa cha maziwa kwa mtoto wa jirani. Anapoangalia kwenye friji anakuta vyakula vyote vimechacha, ila kuna barafu tu. Anaichukua, anaiwekea sukari, alafu anakula yeye pamoja na mdogo wake. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, maisha ya watoto hawa wawili yanazidi kuwa magumu. Zain yeye anakuwa ni mwizi, huku ndani nako maji hayatoki, hivyo analichomwa lile tenki ndani ya ile nyumba na kwenda kumuuzia Aspro. Aspro analinunua, alafu anamwambia kwamba amuuzie mtoto pamoja na yeye, alafu atawapeleka katika familia ya kitajiri. Lakini Zain anakataa, anamwambia kwamba Tjest amerudi, hivyo ngoja akamuulize kwanza. Lakini hapa alikuwa anamdanganya tu. Na wakiwa wanarudi nyumbani, wanapitia kawash, wanaomba waoge, wanaoga, kisha wanarudi nyumbani, wanaanika nguo zao. Sasa Zain anagundua kwamba kwenye mfuko wake wa suruali kuna kile kibali cha kununua dawa pharmacy. Anakichukua kisha anaenda pharmacy, anapewa dawa, alafu anafanya vile vile kama alivyokuwa anafanya na familia yake. Anazisaga zile dawa kisha anachanganya na maji, alafu anaingia mtaani kuuza yeye mwenyewe, na kweli kabisa anapata wateja. Hela zake zote anazificha ndani ya pipe kwenye nyumba yao. Sasa siku moja Zain akiwa anarudi nyumbani kutoka kwenye mishemishe zake, anakuta vitu vyao vyote vimetupwa nje na mlango umefungwa. Jirani yao anaambia kwamba mwenye nyumba amefunga kwani hawajalipa kodi. Zain anajaribu kuvunja kufuli, ila wapi, hela zake nazo zipo ndani. Bwana mdogo matumaini yake yote ya maisha anamtelekeza mtoto, lakini mtoto anamfuata, anamrudisha na kumfunga na kamba mguuni ili tu asimfuate. Zain anatembea ila anamwona huruma na anamrudia. Sasa Zain anaona sio kesi, anaenda kwa Aspro aonge naye ili awapeleke katika familia ya kitajiri huko Sweden. Aspro na yeye anakubali. Kwanza anampeleka Zain saloon, alafu baada ya hapo anamwambia kwamba aende nyumbani akaleta makaratasi yoyote ambayo yanamtambulisha ili wafoje kitambulisho. Bwana mdogo anarudi chapu nyumbani, lakini huku anapata taarifa mbaya kwa mdogo wake aliolewa na amefariki. Na kwa hasira bwana mdogo anachukua kisu kisha anaenda kumchoma Asadi, na baada hapo bwana mdogo alikamatwa na kupeleka gerezani. Na siku moja bwana mdogo akiwa gerezani, mama yake alikuja kumtembelea na akamwambia kwamba ana ujauzito, hivyo mtoto ambaye atazaliwa watamwita Sahara, wakireplace jina la dada yake na Zain ambaye alifariki. Mkubwa huyo pia amemletea chakula bwana Zain, ila bwana mdogo anaichukua na kutupa, alafu anamwambia kwamba asije kumtembelea tena. Na usiku huo huo wakiwa kwenye selo, wanaona show ambayo inatoa msaada kwa ajili ya watoto. Bwana mdogo anapiga simu na kusema kwamba anataka kuwashtaki wazazi wake, na kesho yake asubuhi mwanasheria anakuja kuzungumza na Zain. Na hivi ndivyo ilivyokuwa mpaka bwana mdogo akaja hapa mahakamani. Sasa turudi mahakamani, jaji anamuuliza Zain anataka nini. Bwana mdogo anasema kwamba wazazi wake wasipate mtoto tena, kwani mtoto huyo ataishi maisha magumu kama yeye tu, na jaji anakubali. Na mwishoni kabisa kesi inafungwa, Tjest anaachiwa, Aspro anakamatwa kwa biashara haramu za kufoji vitambulisho, Zain naye anarudi gerezani ili kumaliza kifungo chake. Asante kwa umenisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa hivi unaweza kujiunga na grupu yetu ya Telegram kwa shilingi 5,000 tu kwa mwezi mzima. Kocha Msenge tucho kupitia WhatsApp na Telegram namba ambazo zinaonekana hapo juu. Pia nikukumbusha, in kama bado hujasubscribe, basi bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi za movie zote punde tu ninapozipandisha. Mimi naitwa Dullah Kid, asante.